Na mtazamaji wa Bongo Super Media, hapa ninazo habari mbili, lakini nianze na hii habari ambayo kimsingi imenifurahisha. Hii video clip ambayo unaitazama hapo, huyo ni rais wa Iran akiwa na watendaji mbalimbali wa serikali wakiwemo mawaziri wakielekea kwenye ukaguzi wa miundombinu ndani ya mji wa Isfahan kutumia usafiri wa baiskeli. Ikumbukwe mji huo ni miongoni mwa mji ulioshambuliwa sana na Marekani pamoja na Israeli, mji wa Isfahan. Lakini rais anachapa zake pedal ama anapiga pedo na baadhi ya watendaji wake wanaelekea katika mji huu kukagua miundombinu jinsi ambavyo inaendelea hivi sasa, sababu iko inajengwa. Huyu ni Daktari Pezeshkian, rais wa nchi ya Iran, yuko zake na baiskeli anaelekea kukagua miradi. Du, moja ya kitu cha kujifunza sana katika nchi zetu za bara la Afrika, rais na watendaji wake watumie baiskeli waende kwenye miradi ni kitu ambacho ni kigumu kweli kweli. Kwa hivyo hii habari imenifurahisha sana, nikaona nikujuze habari hii mtazamaji wa Bongo Super Media. Sasa habari namba mbili ni kwamba Irani imekata kata kata pendekezo ambalo Marekani wamelitoa. Marekani imetoa pendekezo kwamba Irani iendelee kusitisha vita kwa muda, yani temporary, ambapo naibu waziri wa mambo ya nje amekataa. Amesema kwamba Irani, sisi tunachokitaka ni vita viishe moja kwa moja au turudi vitani, vita iishe kwa vita. Lakini kila siku mnasema tuongeze muda wa masitisho, tuongeze muda wa masitisho, hatutaki. Kwa maana yake wiki mbili zimebaki ni zile zile na zinaendelea kukatika. Kwa hivyo wiki mbili zikishaisha tu mambo yanaanza upya kabisa. Sababu Marekani ni kama anaendelea kusogeza wiki moja moja. Ameshaomba tena vita visogeze mbele, visogezwe mbele. Lakini Iran ameshtuka, amesema hakuna sasa. Wewe unataka tusogeze mbele alafu vita isha lini? Kama vinaisha viishe mazima, na kama haviishi basi vita viishe kwa vita. Sio kila siku tusogeze mbele, tusogeze mbele. Kama vipi kipigwe, mambo yaishe kwa vita. Kama mnataka viishe, viishe mazima. Du, Irani ni watu wabaya kweli kweli hawa. Hawataki mchezo. Maoni yako pia ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.